Moja. Kwa sababu suala la kumdharau mwenzio, suala la kumwona mwenzio hafai, suala la kumdharau na kumwona ya kwamba si chochote, hii ni sehemu kubwa sana katika kiburi, bali ndicho kiburi chenyewe. Na hiki kiburi, ndugu zangu, dharau hii, tutambue ya kwamba alianza kufanya mambo haya Iblisi al-la'in, Iblis alayhi la'natu rabbil alamin ila qiyami nnasi li rabbil alamin. Kwa nini ndugu zangu tunakuwa hivi?
Huyu Iblis
Kiburi kitatupa nini? Dharau itatuongezea nini? Jambo gani tutakalolipata kutokana na hii dharau tunayoifanya, kutokana na hiki kiburi tunachokifanya?
Subhanahu wa ta'ala akanyanyua Islamu.
Hakuna faida yoyote ndugu zangu Waislamu. Lakini jambo la tatu ambalo humfanya mtu kuwa na kiburi, kuwa na dharau, kuwa na jeuri kwa waliomzunguka ni suala zima la mali.
Kwa hiyo hawa
Ndugu zangu, sehemu hii wengi sana tumefeli, kwani mtu akijaliwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, akijaliwa neema ya pesa, subhanallah, wengi sana tunakuwa tunatumia neema hii kwa kuwadharau wengine na kuwaona ya kwamba hawa wengine hawana akili, hawa wengine hawajui kutafuta, hawa wengine si lolote. Wewe alhamdulillah, ndugu yangu, Allah kakufungulia, una neema ya mali, Allah kakufungulia utajiri, kakufungulia uwezo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Acha dharau, acha kiburi, usijione ya kwamba wewe kuzipata hizo pesa ni kwa ujanja wako.
na dharau jambo la nne wewe kuwa na kiwango cha pesa.
Hapana. Allah aliyekujalia ni cheo, nafasi uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki cheo ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kitumie vizuri. Kama wewe ni kiongozi wa taasisi, ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa wilaya, ni kiongozi yeyote katika nyanja yoyote uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi usiwe na dharau. Acha kuwadharau wenzio, acha kuwa na kiburi.
Kitu cha msingi ni kwamba tambua, hata kama ni imamu, uongozi wowote
Kila ulichokuwa nacho wewe, kuna mtu ambaye anacho zaidi yako, lakini hana dharau, hana kiburi, si mwenye ukorofi kwa watu, anaishi vizuri na watu, watu wanampenda. Na msemaji mmoja alisema ya kwamba ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, ishi na watu vizuri, usiwaoneshe dharau, usiwaoneshe kiburi, usiwaoneshe kwamba wewe ndio umeyamaliza yote, usiwaoneshe kwamba wewe ndio kila kitu kwao. Tastabid qulubahum, ukiishi na watu vizuri, usipokuwa na vurugu, usipokuwa na dharau kwao, usipokuwa na jeuri kwao, usipokuwa na kibri kwao, basi utaweza kuwatawala. Kila mmoja atakupenda, kila mmoja atatamani kuwa kama wewe, kila mmoja atakuzungumzia vizuri. Lakini ikiwa ni tofauti na hivyo, tambua ya kwamba hii ni hasara hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
astaghfiruka wa natubu ilaika.